Hello?
Hello?
Unaona nini?
Yaani nilikuwa yani nabeua, yani ile kubeua mpaka sauti inatoka, yani mpaka yani sauti inatoka tumboni, yani kubeua mpaka sauti inatokea tumboni. Na pia nilikuwa nasikia ni uchungu, machozi yakawa yananitoka.
Sawa sawa, utaniunganisha naye huyo.
Asante.
Na yeah. Glory to God. Watoto wa Mungu mwingine. Priska. East, unanisikia? East, naomba nikuombee. East, si unanisikia? Naona hao wawili wameunganishwa lakini ni kama kuna shida ya mtandao inashindwa kuconnect. Wewe unajiita East. Si ni jina lako? Hello? East. Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, I pray for this woman. Katika jina la Yesu Kristo, kila hila zilizopangwa na adui za kukata tamaa kwenye masomo yake, katika jina la Yesu Kristo, hizo hila ninazitengua sasa, ninaharibu kila mipango ya giza na ufalme huo wa giza katika jina la Yesu Kristo. Natamka sasa kuwa na ujasiri, natamka ujasiri pale ambapo Petro alitishiwa pamoja na mwenzie Yohane, kanisa lilisimama na likawaombea ujasiri. Nami namwombea ujasiri East, namwombea ujasiri kwenye masomo yake ya chuo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nafungua ufahamu wake, naondoa roho ya hofu ndani yake katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Popote alipo sasa, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke, iondoe kila aina ya uoga, kila aina ya uoga kwa jina la Yesu. Hatua zake zilizofungwa na zifungua sasa, hiyo kamba kwenye mguu wa kulia, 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 vunjika, katika, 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 katika sasa, katika. Yoyote ambaye anasikia kitu kwenye mguu wa kulia, lebaragadia selida ande liba koria shaka paraga dabasite bedia ante liba koria, ayachia mguu wake, kila hirizi, kila kamba na uchawi wowote mliofanya kwenye mguu wa kulia, achia sasa, achia huo mguu, achia hatua zake, mwachie hatua zake za shule, mwachie hatua zake za chuo, mwachie hatua zake za elimu, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, awe huru sasa, awe huru sasa, awe huru sasa, awe huru sasa. Huyo mliyekamata hatua zake awe huru katika jina la Yesu, awe huru katika jina la Yesu, awe huru katika jina la Yesu. Lebaragadia selida ande liba koria shaka paragadia selida ande helima kopelima sante libaragaska leba bande lebo koskebedia. E Bwana Mungu wa rehema, takatifu wa Israeli, haufananishwi na wala hulinganishwi na chochote, katika jina la Yesu. Lebaragadia selida mako peli ya mando shaka paragadia mako peli mosite bedia haraba koli ya mando rabo koli ya masite bedia leko paragadia selida mante li paragoska leko paragoske pelida mashedia paragoni lebaragadia. Yoyote ambaye ana shida kwenye mkono wa kulia, kwenye mkono wa kulia na kata hiyo kamba. Leko paragadia selida mante liba koria, na kata hiyo kamba, kifungo cha mkono wake wa kulia. Le pante liba kolia masite bedia, achia mkono wake, achia huo mkono, achia huo mkono, achia huo mkono, achia mkono, na kata hicho kifungo, na kata hicho kifungo, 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 mkono wa kulia vunjika, katika, achia mikono yake. Le barando sikebedia mante liba shanta, achia mkono wake wa kulia, achia mkono wa kulia, achia mkono wa kulia, achia mkono wa kulia, achia mkono wa kulia, achia nguvu zake, achia nguvu zake za kiroho, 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 achia nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Helina mante libaragoske bedia. Thank you Jesus. Glory to you Lord. Hello. Holy, holy, sheria na Musa.
Oh.
Nani huyo mwenye shida aliyekuwa na shida ya mkono au mguu wa kulia? Eh? Hello.
Hello.
Milele amina.
Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi ndo nilikuwa na shida ya mguu na mkono.
Vinafanyeje hivyo?
Unafika tu mahali unauma. Wakati mwingine nimevaa viatu unauma.
Sasa hivi unausikiaje?
Wakati mwingine nimelala unauma.
Na sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi walau kidogo.
Mkono ni sehemu ipi?
Kwenye kiganja.
Kwenye si hapo juu?
Hapo juu kwenye kiganja. Nyuma na mbele.
Kwenye kiganja kabisa penyewe au kabla hujapanda juu?
Kwenye kiganja kabisa, nyuma ya kiganja.
Nyuma ya kiganja. Sawa. Umevaa nini kwenye mkono wako wa kulia? Umevaa chochote? Kuna chochote umevaa kwenye mkono wako wa kulia?
Hello?
Kuna chochote umevaa kwenye mkono wako wa kulia?
Kuna Rozari ya Mtakatifu Padre Pio.
Nini?
Rozari ya Mtakatifu Padre Pio.
Mbona mimi Mkatoliki sijawahi kuisikia hii?
Rozari ya Mtakatifu Padre Pio.
Uliinunua wapi? Namfahamu Padre Pio.
Ni natengeneza mwenyewe, lakini kwenye kitabu nilipata kwenye nguvu ya sala.
Ulitengeneza mwenyewe?
Na inatoka kwenye nguvu ya sala nani, nafikiri peji ya mia moja.
Hicho cha nguvu ya sala nacho. Sawa. Sasa ulivyotengeneza ulipeleka wapi?
Ilibarikiwa na padri.
Sawa, mimi sina neno, lakini naomba nikuombee mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele.
Mhm. Amen.
Malango ya masaa haya, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke kwenye mkono wa huyu mama, kwenye kiganja. Ninang'oa kila silaha mlizopandikiza, ninang'oa kila mikuki na mishale, ninang'oa mishale, ninang'oa mishale, ninang'oa mishale. Chia mkono wake wa kulia, so kiganja kiwe huru sasa. Hayo maumivu ondoka, ewe maumivu ondoka, ewe maumivu ondoka, ewe maumivu ondoka. Lebarada site belida ande libo koria maseteli shaka paragadia selida ante leba boria makulida ansite bedia ande. Ninaamuru kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye kiganja kushoto na kulia, kwa damu ya Yesu Kristo, achia, toka, achia. Na yeyote mwenye maumivu kwenye kiganja au sehemu yoyote ya mwili, ninaomba sasa, e Bwana, ukamhudumie. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Ondoka sasa, ewe maumivu. Naongea na maumivu, naongea na maumivu kwenye mkono na kwenye mguu, naongea na maumivu kwenye mkono na mguu.
Thank you.
Shaparagadabatori ya mando. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu, Bwana wangu Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuharibu kazi za Ibilisi, sawasawa na Yohana wa kwanza 3:8. Nami naharibu kila kazi ya Ibilisi kwenye mkono wako, naharibu kila kazi ya Ibilisi kwenye mguu wako, in the name of Jesus. Natamka uzima, ewe mifupa pata nguvu, ewe mifupa simama, ewe mifupa pata nguvu. Hayo maumivu ambayo amekuwa akiyasikia na yakausha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, asiumie tena katika jina la Yesu, maumivu yasirudi tena. Nafunga huo mlango in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Lebarande site belida algedia lebokosatia. Baba, gusa watu wako hawa, gusa watu wako hawa. Yoyote mwenye tatizo lolote la kiafya, Baba, ninaomba umguse. Yoyote mwenye tatizo la kiuchumi, Baba, ninaomba nguvu yako imguse, maana wewe unatupenda watoto wako na unataka tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamguse wa kwanza hadi wa mwisho, sawasawa na imani yake, katika jina la Yesu Kristo. Lebarande sikebedia ante libaragoske bedia shaka paragadia.
Leba kolia masite bedia, hicho ambacho kilipandwa kwenye mguu ninaking'oa kabisa, naondoa hilo gamba la kichawi lililopandwa.
Damu ya Yesu. Damu ya
Atamka sasa kama kuhani katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Yesu.
Rima site belida ande liba kori mando leba raga dia selida mase dia mako pele leba rando site bedia. Thank you Lord, glory to you Lord, amen. Asante Yesu. Kuna mtu aliwahi kupata ajali ya mguu?
Amen. Sana.
Yaani mimi nauliza wote. Ehe.
Sawa.
Haleboko paragadia. Kama upo humu uliwahi kupata shida kwenye mguu, ulipataga tatizo mguu wote, iwe kidole iwe nini. Leboragadabakora diskelida andelibaroskedia.
Nazareti Mungu Asante kwa asante kwa rehema Bwana.
Basi naona huyu mtu sasa atakuwa amelala kama Elia alivyosema, au amelala au amesafiri au
Asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji. Asante, asante Yesu.
Baba, ninaomba kwa ajili ya huyo mtu kwenye hiyo sehemu ya mguu, kwenye nyama nyama hapo. Baba, ninaomba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite na chochote kilichopandwa na adui au
Shukrani.
Yes,
kilichokusudiwa,
I don't know.
ajali iliyokusudiwa isitokee, ajali hiyo isitokee kwa jina la Yesu Kristo.
No.
Hiyo ajali isitokee, hiyo ajali isitokee katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Asante Yesu.
Amen.
Amina. Amina.
Basi sawa, nirudishie utukufu. Amen. Haleluya. Nimekatazwa kuwatoa, lakini mjitahidi sasa kutoa kukaa kwenye kelele, mzime mic hapo. Hata simuoni huyu ambaye yupo kwenye kelele. Lala bakori mando raba site bedia. Huyu East natakiwa kumwombea huyu East, lakini sijui ikoje, yaani yupo hapa lakini naona haiko active. Eva, mtafute rafiki yako wa kike yule
Abe,
amejoin, rafiki yako wa kike amejoin, kasikia sauti tu akatoka.
be,
Leko baraka leader and yes.
mtumishi, mtumishi,
Eh.
mtumishi. Alo, samahani, kipindi unaomba mi nilikuwa nakohoa.
Mm. Mm.
Baada ya kukohoa, yani ukatoka mate ya uchungu, yani mate ya uchungu sana na rangi ya brown, yani kama ugoro ugoro hivi fulani, yani ya uchungu sana.
Mm. Hapo ni machungu pia hata menyewe. Na menyewe ilikuwa na ladha ya uchungu au?
Be,
Na menyewe alikuwa machungu.
alo, ndiyo, naye yalikuwa machungu sana.
Ni uchungu huo mtumishi, kuna uchungu mwingine bwana, inabidi utoke kwa namna hiyo. Kuna wakati uchungu unatokaga hivyo. Mm. Amen.
Asante,
Lakini hapo nitaongea na wewe, kuna kitu hapo.
asante.
Amen. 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 Mtoto wa Mungu, yeyote mwenye shida niambie basi tuombe, nataka kumalizia. Eh, ndio.
Mtumishi, naomba muombee baba yangu ana mguu unauma, umefanyia x-ray haujapona.
Mm.
Alafu pia naomba uombee watoto wangu, mmoja Yohana ameingia form 4, Jocelyn ameingia form 1, lakini alivyoenda form 1 alianguka shule akarudi, lakini nimemrudisha tena na Juliet.
Mm. Mm. Wewe dada, mbona unaongea sikuoni huku? Naitwa nakutafuta huku sikuoni unapokuwa unazungumza.
Abe,
Jina nani? Umeandika huku hapa.
Nani?
U U
Ah, ndo yu. Ndo yu.
And U.
Haya, sawa. Okay. Niliuliza kuhusu mtu. Baba yako mguu ana shida gani umesema?
Aligonga na tofali, yani alijikwaa kwenye tofali,
Nilikuwa nauliza.
lakini hakuumia hapo chini ya kichogo cha mguu. Sasa baada ya kwenda hospitali nimefanyia x-ray, ionekani kitu ndani, lakini bado unaendelea kumuuma tu.
Haya, weka mkono hapo tuombee na hao watoto nataka tuwaombee nini umesema?
Kama huyo wa form 4 aweze kufaulu vizuri masomo yake, na huyo mwingine aweze kukaa shuleni kwa amani, au wawili. Maana huyo mmoja alimpeleka form 1 akadondoka huko kwa ajili ya kukimbizana, lakini namshukuru Mungu kwamba alimtetea kuumia.
Haya, weka
Juliet na Jocelyn.
baba anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani?
Josephat Mria.
Ah, shika kwenye mguu, shika kwenye mguu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye marango ya masaa haya, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya Josephat, na ninaomba neema yako na nguvu za kiroho umuunganishe sasa katika nguvu hii, muunganike pamoja na Josephat kokote aliko, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa neema ya Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite mpaka kwenye mguu huo.
Baba Mungu. Asante kwa damu.
Kila aina ya roho ya mauti iliyopandwa kupitia ajali inaenda kinyume na hiyo roho, na iamuru iachie mguu, iachie maisha ya Josephat, achia kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Upande wa kulia wa kichwa chake ninamwaga moto na amuru hayo maumivu yaondoke, na kila pando la adui liachie kwa damu ya Yesu Kristo, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyokaa kwenye miguu ng'oka sasa, umwachie kabisa. Maumivu ondoka kwa jina la Yesu.
Damu.
Kila aina ya nguvu za giza zinazopanda maumivu, kila roho yoyote ya maumivu iliyopandikizwa na roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo, achia miguu, achia miguu ya Josephat, achia miguu ya Josephat, achia miguu ya Josephat, achia miguu ya Josephat. Reba kande liba koria mase dia bande lebo koria Jelina masi selida ande lebanda kaparagadia selida ande libaragoshka helina masite bedia lebo ragada baragadia lebo baragada bakuske bediante reba shenta rabo koria maseti barando lima kopelia mando liba koria leba kola moselina ande liba koria leko paragadia selida ande liba kori shaka paragada bakoske bediante. E Bwana, ninaomba nguvu yako ishuke juu ya huyo baba, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, napitisha damu ya Yesu na moto, natamka uzima. Ewe mifupa nyooka sasa, hautauma tena. Ewe nyama nyooka sasa, hautauma tena. Namtumia mwanaye kama point of contact kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mauti haina nguvu tena kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wa huyu mama, kila aina ya milango iliyofungwa kwenye elimu, kila aina ya hila adui zisipate nafasi. Nguvu ya Roho Mtakatifu sasa kawagusa watoto wake, kila hila za adui, kila aina ya vifungo vya fahamu kwa watoto wao, na mfungua jina la Yesu Kristo, kuanzia mtoto wa kwanza hadi wa kumi. Kwa damu ya Yesu Kristo nafungua fahamu, nafungua fahamu, nafungua malango yao kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Rako paragadia selida ande leba ragada bakoske bedia shakatala bakonia mante libaradoska. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, I open up every closed door katika jina la Yesu. Kila milango iliyofungwa kwenye hiyo familia iwe wazi sasa katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwao kwenye fahamu zao. Napanda kiu ya kukutumikia wewe Mungu uliye hai, napanda kiu ya kukutumikia wewe Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Napanda kiu ya kukutumikia wewe Baba, hudumia watu wako kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wafunguke kila mahali in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaachilie sasa uponyaji, Ikafungue mioyo yao, ikafungue malango ya elimu katika jina la Yesu Kristo. Natamka neno la kikuhani na kinabii, hawatazuilika katika jina la Yesu Kristo, katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kila atakayesimama mbele yao akakutane na upanga wa moto na akakatwe kuwili katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu likamtangulie na kumtoa kwenye maangamizo sawasawa na kile kitabu cha Zaburi ya 107 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lebaria nasu pebedia makupeli ya mando lebarados keli ya mando shakatali ya mando. Kama upo hapa, jiachie moyo wako. Yaani mimi naomba Roho Mtakatifu anakuona, anakuhudumia ambavyo anataka yeye. Naweza nikawa naombea kitu kingine ukaguswa huko. Amen. Leko paragadia selida ande libo koska le baragada bakoske bedia shante lima ande. Baba, gusa watu wako. Asante kwa maana umewafungua watoto hawa. Asante kwa maana umemponya Josephat, nami narudisha utukufu kwako, na kila uliyemgusa Baba ninasema asante. Thank you Lord. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Asante.
Hello.
Amen. Asante.
Nani alikuwa anakohoa? Nani anakohoa huyo?
Hello. Mwingine.
Nani?
Mwingine anakohoa.
Haya, unayekohoa ni nani mtoto?
Ni mimi mtumishi, halo, halo, mtumishi, ni mimi.
Eh. Eva,
Ndio.
umetapika tena?
Hapana, sijatapika, yani nakohoa, yani kuna uchungu fulani, yani unakuwa nyuma ya mgongo, yani kama kwenye uti wa mgongo nasikia maumivu sana.
Ya Mungu hapo tunaomba. Haya, sijui unafanyeje kushika huo uti wa mgongo. Ni uchungu au maumivu?
Na ushika maumivu.
Maumivu. Leba ragadia. Haya, shika shika. Baba, asante kwa nguvu zako ambazo unaendelea kuziachilia kwa mwanao. Ninamwombea Eva, kila aliye na shida ya uti wa mgongo, kila mtu aliye na shida ya uti wa mgongo. Ewe nguvu ya giza, ewe mishale ya giza, ewe silaha za giza, ewe nguvu ya giza, ewe silaha za giza. Koparagadia selida ande chaka paragadia seliante libaragoska lebankante libakoria. Maumivu yoyote yaliyokaa kwenye uti wa mgongo, nang'oa hiyo silaha, nang'oa hiyo silaha, nang'oa hiyo silaha. Achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, toka, achia mti wake uti wa mgongo kwa moto na damu Yesu. Napitisha moto kwenye uti wa mgongo, uti wa mgongo, na unyosha uti wa mgongo, ng'oka kwa jina la Yesu. Mwenye shida yoyote ya uti wa mgongo akaguswe, mwenye shida ya mifupa, mwenye shida ya ubongo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwenye magonjwa ya sirini, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye uti wa mgongo, na amuru kila aina ya silaha ya adui iliyowekwa kwenye uti wa mgongo, ng'oka, achia uti wa mgongo wa huyo dada, ng'oka, mwachie Eva, mwachie Eva, mwachie Eva, mwachie Eva. Lebaragadia selida ande koparagadia sheria, nang'oa mishale ya giza, nang'oa hiyo mishale, nang'oa mishale kwa damu ya Yesu Kristo, nang'oa mishale, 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 mishale ya adui, ng'oka, achia sasa. Roho za visasi, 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 ewe roho ya kisasi, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, achia tumbo lake. Na huyo aliyekamatwa, na huyo anayesikia maumivu kwenye kitovu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye kitovu, naachilia moto na ng'oa hayo maumivu, ng'oka, achia. Naita kitovu chake kokote kilipo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia kitovu, achia kitovu, achia mti wa ugongo, uti wa mgongo, uti wa mgongo, spinal cord, spinal cord, spinal cord, spinal cord, spinal cord, spinal cord, ewe spinal cord, ewe spinal cord, ewe spinal cord, hayo maumivu ng'oka kwenye spinal cord, ondoka kwenye uti wa mgongo, lebarando sikebedia, toka. Baba, endelea kujifunua kwa kila mmoja, kila mwenye kifungo cha siri kilichojificha miaka mingi. Baba, ninaomba pita lebaragadia, huyu anayesikia kwenye kitovu au chini kidogo ya kitovu, kama anasikia maumivu, naomba weka mkono lebaragadia selida ante libaradoske bedia, moka, achia, achia kitovu, Chochote ambacho kimefungamanishwa na kitovu chako, hatima yako iliyokamatwa kupitia kitovu, ndio magonjwa yaliyopandwa kupitia kitovu, hatima yako iliyoshikiliwa kupitia kitovu, ng'oka wewe, achia kitovu chake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kitovu, toka, achia kitovu, toka, achia kitovu. Na kiita kitovu chake, rudisha kitovu chake kokote mlikoweka, iwe chini ya mgomba, iwe chini ya chochote, iwe kokote mlikopeleka kwenye madhabahu ya giza, mkakamata maisha yake na hatima yake, mkakamata ndoa yake, mkakamata chochote kupitia kitovu. Kwa damu ya Yesu naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu na moto, nateketeza kila himaya, kila madhabahu iliyoshikilia kitovu chako kwa damu ya Yesu Kristo. Leparagadia selida ande. Thank you Lord. Lebabando kopeli ya mando. Baba, ninaomba uti wa mgongo wa huyo dada ukawe mzima kabisa na asisikie tena maumivu. Yeyote ambaye anasikia kwenye chembe ya moyo kuna kitu kinatembea kwenye chembe, hii inaitwa chembe ya moyo, rakaparagadia. Kama ni mdada, maana yake kwenye kifua kwa chini, kwenye matiti. Lekaparagadia selida ande shaka paragados kebelida leba koria mando. Hiyo nguvu iliyokaa hapo na ifunga. Ewe nguvu ya giza, ninakukamata, ninakufunga. Ewe nguvu ya giza, ninakukamata, ninakufunga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi. Roho ya hasira, ewe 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 roho ya hasira, hera kaparagadia, hera kashakadaba, reko barande sitebedia, leko baragadia, sheketeli amando, raka paragadia, selida ande, leba roko sikebedia, shante besita mando. Thank you Lord.
Amen.
Kuna mtu anasema anisikii, mnanisikia nyie?
Asante Yesu. Ndio.
Nafikiri.
Pia ndio.
Haya, wauti wa mgongo wa kitovu.
Mtumishi, nashukuru Mungu, bahati yani maumivu yametoweka kabisa, hapo ndani mwangu nikapata amani. Na pia kipindi wakati unaniombea katika uti wa mgongo, taswira ikaja ya Fransi, roho ndani mwangu ikanisukuma kwenye lile neno la ufunuo kwamba pale Yesu alipotukabidhi ufunguo akasema ametupa ufunguo wa uzima na ufunguo wa mauti. Lolote tutakalokuwa tumelifunga duniani na mbinguni tutakuwa tumelifunga. Kwa hilo neno likanijia. Katika neno lilivyonijia nikaanza kuomba na niliomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimefunguliwa, nashukuru Mungu. Niliomba kwa kunena kwa lugha. Hilo neno lilivyonijia.
Amen. Haya, namshukuru Mungu. Mwenye shida ambaye alikuwa anasikia maumivu ya kitovu. Asante Yesu, asante Yesu. Kuna mtu ana shida ya jicho la kulia? Kama una shida ya jicho la kulia na upo hapa, niambie saa hii. Kama kitovu kwenye tumbo ulikuwa unasikia inavuta. Amen. Basi nadhani mshukuru Mungu.
Amen.
Mtumishi, mimi ndo nilikuwa nasikia kama juu ya jicho linauma na kwenye chembe ya moyo hapa.
Na kwenye chembe ya moyo unajisikiaje?
Kipindi sasa hivi najisikia vizuri, sema kichwa kama ndo kizito.
Kwenye kichwa kizito. Unafanya kazi gani? Uko afya.
Nipo afya.
Okay.
Mm.
Ni mwanafunzi? Mwanafunzi au umeajiriwa kabisa?
Ne? Hapana, bado sijaajiriwa.
Okay.
Sema tuko kwenye mashirika.
Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na mwanao huyu ulivyomponya, ninaomba mponye kila uzito kwenye kichwa chake, afungue ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uzito uliokaa kwenye kichwa, Anga lake la maombi lifunguke, ufahamu wake ufunguke, na yeyote anayesikia sauti hii Baba, yeyote ambaye kakamatwa kwenye anga lake la maombi, yeyote ambaye anasikia uzito wa kichwa, hicho kichwa kiwe chepesi saa hii. Ninafungua, ninafungua, ninafungua hizo kamba leparando sikobedia ante libaradoske bienta lebaradoske bedia. Ewe maumivu kwenye kichwa ondoka kabisa, ewe uzito kwenye kichwa ondoka kabisa, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru.
Amina.
In the name of Jesus.
Amina. Amina.
Uzito uondoke, ondoka kwenye kichwa chako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye kichwa, na kamba zozote walizofunga kama uchawi wa mafundo na zikatakata na zimwachie kabisa katika jina la Yesu Kristo, zimwachie kabisa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwaponya watu wako, nami narudisha utukufu kwako. Ndio upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa kushoto, kila nguvu iliyopandwa, mishale iliyotupwa upande wa kushoto ikaleta uzito, ikaleta maumivu, ng'oka ng'oka upande wa kushoto, ng'oka, maumivu yoyote yaondoke kabisa, yasikae tena. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leka paragadia kelini, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Unaona bado sawa.
kama upo kwenye kelele katika uzima, leka paragadia kelida ande shaka paragada bakuske pelida ande elina makori na elina ande riko paragadia leko paragada baske pelida shaka paragadia bedia shelina mako peli paragoske bedia elina mando raka site bedia leko paragadia shelida ante libaradoska.
Kwa jina la Yesu, katika katika jina katika
Oh Lord, heal, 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 heal.
jina
Sheketelias le paragoske bedia.
la Yesu.
Asante kwa kutuponya, asante kwa kutuponya, asante kwa kutuponya katika jina la Yesu Kristo.
Asante, asante, asante
Leko paradia selida ande liba koria shaka paragadia selida mando roko paragadia selida mako pelia mando shaka paragadia selida ante leko paragadia seliande lebokoria leko paradiske bedia halabakoli amante libaraduska.
na Yesu.
E Bwana, ninasema asante, asante Roho Mtakatifu kwa kusema na mtumishi wako.
Kwa damu ya
Asante Roho Mtakatifu kwa kuwahudumia watu wako. Baba, ninakutukuza sasa, ninaliinua jina lako na ninasema asante katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Amen.
Amen.
Pona, pona, umefunguliwa sasa.
Amen.
Basi mimi ni waage jamani, maana ambao Mungu amenionyesha, nadhani wote Mungu amewahudumia.
Amen. Mtumishi,
Ndio.
la mwisho naomba uniombee katika kazi yangu na maadui wanayonizunguka na kibali cha kazi na kudumu katika kazi yangu.
Wewe maadui umetoa wapi? Hmm? Maadui umetoa
Wanapita tu,
au maadui wa wapi? Hmm?
wanapita.
Haya, kanuni ya kwanza ya maadui ni kuwasamehe. Umejua hiyo ndo kanuni ya kwanza ya Mungu.
Ndio,
Adui yako akiendelea kuwa adui yako hawezi kuwa adui wa Mungu, si ndio? Basi mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na imani ya mwanangu, ninaomba nguvu yako na uweza wako sasa.
ndio. Mungu
Ninalitukuza jina lako, ukalitukuze kwenye biashara zake, kwenye kazi yake.
unaweza
E Bwana, kila vita ya adui, kila mshale waliopanga kwa jina la Yesu Kristo, neno lako katika Isaya 54:17 umesema hakika silaha zao zitafanikiwa, na kila aina ya mdomo utakaoinuka kuhukumu watoto wako, hakika Baba utawahukumu kuwa mkosa.
katika
Hivyo kila manuizo, kila maneno ambayo adui atatamka juu ya maisha ya huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, yatabatilika kuanzia sasa. Nasimama neno, natamka neno la ukuhani katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wigo kama wa Ayubu mzunguke katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Wigo kama wa Ayubu mzunguke katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na Roho wako pia ashuke juu yake akampe nguvu zaidi kuenenda katika njia zako, akaishinde dhambi ili siku moja aulisi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Yeyote mwenye shida upande wa kushoto, Baba, ninaomba hiyo nguvu ya maumivu iondoke na imwachie Kila aina ya nguvu iliyokaa upande wa kushoto, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Asante kwa maana unabariki, asante kwa maana unafanya. Hata sasa wewe ni Ebeneza, ninaliinua jina lako, narudisha utukufu wote kwako katika jina la Yesu Kristo. Maadui wasiwe na nguvu kwenye maisha yake, utete nao e Bwana, sawasawa na Zaburi ya 35 katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Le parando skeli da ande site belida ashkedia leko paragaske peliando le parande site lida anko pelida algade helina moshe dia mako pelia ande leko paragadi seliande shaka paragada basite bedia leka paragadia selida ande libaragoska leko parando kopelia masite belida shaka paragadoske lida le paragadoske peliande lebo koria masedia leko paragoske pelida ashkediante le baragada bakoske bedia helina mante liba koria.
Asante
Baba, ninabariki watu wako katika jina la Yesu. Waachilia nguvu yako Baba, achilia huruma yako. Ninatamka sasa kuwa hakika e Bwana, hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawatendee sawasawa na imani zao, ukawatendee sawasawa na mioyo yao, ukawatendee sawasawa na rehema zako, ukawatendee sawasawa na upendo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Natakia siku njema watoto wa Mungu.
Amen. Asante mtumishi.
Eh?
Kwako pia mtumishi.
Amina na Mungu akutunze.
Amina, amina. Mungu awabariki sana.
Mungu akutunze mtumishi.
Amina.